Hi guys, hope mnaendelea poa. Hope your families are going on well. Hope everything on your side is good. You have all your family members, your father, your mother. Don't take that for granted. Si kawaida kuamka and you see like your family are still together ama your family is still intact. Unlike me, my family is not complete. Haijaja. Masiku zinaendelea kusonga. Sometimes I feel like I'm not playing a good role to my son kwa sababu despite all the efforts, despite everything that we are doing, I just feel I'm betraying my son because mpaka sahi mbona hatujampata. I know my son will grow up one day and come to see this video. I'm finding it hard to sleep. I'm finding it hard to do things. I'm finding it hard even just to mingle with other people. It's hard. It's hard. He's my youngest. That son of mine alipitia vitu most sana before hata azaliwe. Before azaliwe Lucky, that name Lucky haikukuja tu, si kitu nilikuwa nimepanga. Mimi sikuwa nimepanga kuita Lucky Lucky. Hata Jay, we did not plan to call him Lucky. Yani tulimwita Lucky kwa sababu the way he came ilikuwa tu bahati. Ilikuwa tu, yani ilikuwa tu kwa uwezo wa Mungu. Alikuja kuja tu, alikuja. Lucky since before hata azaliwe, Lucky amepitia mengi. Najua amepitia trauma. Akiwa kwa tumbo amepitia trauma. Kuja kuzaliwa, I expected to give birth to him normally. I expected that. But what came, I just had to accept. It was hard for Jay to go and sign the CS agreement paper. It was very hard. It was very hard for Jay to accept the fact that I can naweza ingia theater nirudi, ama mtoto akose kurudi, ama pia mimi nikose kurudi. It was just ni bahati, ni bahati. That's why we named him Lucky. It was not in our plan to name him that. Lucky atakuishi kwa uwezo wa Mungu. But comes Moffa, Moffa, we trusted you. Moffa, we trusted you. We trusted you with our everything. Kampuni yetu, we trusted you. We trusted you. Mi najua hata Lucky anakujua. The reason as to why hata Lucky hakulia ni kwa sababu anakujua, kwa sababu anakujua. You always come to my house. Je, akikuja na mtoi kwa ofisi, you're always there. Why are you traumatizing this child? Kwa nini unamtraumatize? Why? Why are you sending me videos when you're traumatizing my son? Kindly tuachana na mtoto wangu, Moffa. Moffa, you don't know the pain I'm going through. Huwezi elewa. Huwezi. Unaona kama unanitesa, lakini nirudishie tu mtoto wangu basi tupambane kisisi. Najua it's very hard mtu kukaa na vitu zako ya miezi, salary yako ya miezi 2, but Moffa hujawahi lala njaa nikiwa. Moffa hujawahi. Kuna kuja kwangu unaniambia Bella nimekosa kitu chako. Moffa, I'll give you something. Moffa hujawahi kuja kwangu ukakaa njaa. Then why do this to me? Mbona ufanye familia yangu hivi? Mbona uhangaishe familia yangu? Mbona?
Moffa, why are you giving us sleepless nights? Mbona unatupatia tu, unafika tu mahali unapata we are just quarreling for nothing just because of our son. Moffa, kindly. You don't know the pain. Hujui ya uchungu. Moffa, utakuwa na mtoto uelewe uchungu ya mzazi. Utakuwa. Kindly Moffa, mi nakuomba tu, just leave Lucky alone. Kuja tupambane kisisi. Watu wazima, ni njia yako na pesa yako, ni njia ndiye hajakulipa. Kindly, tupambane tu kisisi. I'm really hurt. Naumia sana. When I imagine that my son is out there kwa baridi. Moffa, Moffa, kindly. You've turned my lifestyle to be ya kulia kila siku. Umefanya lifestyle yangu ni kuwa naamka hivi. Sometimes ni Lucky ndiye alikuwa ananiamsha. Lucky ndiye alikuwa ananiamsha. Sometimes narudi jioni, Lucky ananikaribisha. But sasa hii nani kindly Moffa. Moffa, please, please don't touch my son. Akimrudishe tu. Hata kama utakuja umwache hapa nje kwa mlango, Moffa, I'll appreciate. Hata kama utakuja umwache hapa nje, mimi nita appreciate, but usimfanyie kitu. Moffa, usimfanyie kitu. Hey, Moffa, please, please. I know you're going beyond. Kila siku nasema pesa inaongezeka. How inaongezeka aje Moffa, kindly? You know our situation. Ulikuwa once kwa hii nyumba and you know the situation. Umekuwa hata ukiona channel ya Jay from last year haja receive payments. Tumekuwa tukiishi tu kwa neema. You have just seen everything. Si ati huku unaona. Then why? Mbona ufanye hivi Moffa, and you know? Si ati ni Jay yako nazo ameshinda kukupea like Moffa, why? Moffa, kindly. Jay ametoka tu. Halali. Halali. Kazi ni kuzunguka huku na huku. Kindly Moffa. Kindly, mimi nakuomba tu nirudishie tu mtoto wangu. Nirudishie tu tafadhali, kindly, kindly. Let's just tutoe tu mtoto kwa hii kitu, tutoe tu mtoi kwa hii kitu kindly. Tutoe tu mtoi. Then we just sit, sisi ni watu wazima Moffa, we can talk. We can talk. Imagine you can talk Moffa and tukuje kwa conclusion. Kindly nirudishie tu mtoi, then we'll talk. Basi hata kama you don't want us to come with anyone, me I'm ready to sacrifice myself. Nikuje hapo kwenye utaniita tuongee. We need to talk more. But just get my son out of this. Toa tu familia yangu out of this. Kindly. Moffa, tunakuomba. My family is not a family anymore without Lucky. It's not a family anymore. Kindly Moffa, tunirudishie mtoi kindly. Nakuomba. Nakuomba penye uko. I know you will watch this, but tafadhali, tafadhali rudishie mtoto wangu. Tafadhali Moffa, I'm begging you. Nakuomba. Wow. Guys, I was just passing this message to Moffa. And another thing is that I made that decision kwenda kutafuta mganga, sikumtafuta. I just got a message. Message yenyewe si ati nilikuwa natoka kwa mganga. It told me to go and meet mi sijui namba yangu alitoa wapi, kwa sababu it's a number that I've not saved. Si namba nimesave. No, si namba nimesave. And I said, mimi sahi hata mtu aniamshe niambie, Bella, enda uingie kwa choo, you'll get your son there. Aki, as a mother I will, as a mother I will. I'm ready to sacrifice my life for my son.
Mbona nilimzaa basi? I sacrificed my life. Mbona nilimzaa? Mi nikikumbuka lakini kinakumzaa CS, CS mom no. Sindano ya mgongo nilidungwa tatu kama bado haishiki. Kama haishiki tatu. CS mom no. Nilidungwa sindano tatu kama haishiki. This child amesuffer a lot. Siwezi kubali aendelee kusuffer because of me ama because of his dad. Hapana. No, he doesn't deserve to suffer. No. The moment I got that message, nikasema if mnaniambia nikuje, I'll get my son. The message ilikuwa inasema come to this place and you'll get your son. Wewe ungeenda, wewe ungeenda. Number, come to this place and get your son. Oh. Mimi, I didn't care, I didn't care. Mimi sikuwa nimeenda kwa mganga ati kufanya nini ama nini. No, mimi nilikuwa nimeenda kwa sababu alisema nitapata mtoto wangu. Na I went there because of my son. Mimi sikuenda hapo kwa sababu ya kitu ingine. Sikuenda kwa sababu ya kitu ingine, nilienda tu kwa sababu ya mtoto wangu. Mimi hata saa hii niambiwe, Bella, do what you can do, but and again, enda mahali fulani you'll get your son. Me, sitawadanganya, me I'll go. I'll go. I'll go. Hata niambiwe niingie wapi, just get, I'll go. I'll go. I know mothers out there, some feel me. Sometimes I overreact. And sometimes I just act stupid, but because of my son. It's not because of anything else. Kwa sababu ya mtoi wangu. And Moffa, kindly, kindly, kindly. Nilinde tu mtoto wangu. Nilete akiwa salama. Nilete akiwa salama. Tumefanya nawe kazi for many months. Miezi mingi sana tumefanya nawe kazi, umekuwa ukipata mshahara wako. Miezi mbili tu Moffa, 2 months, 2 months isifanye. Oh, I know it's very hard. I would wish hata nitoke na kina Jane and anyways. I just feel like as a mom, I feel like they're delaying. Kama mzazi na feel these people are really delaying this process. Please, I beg you. Nirudishie tu mtoi, we'll sit down and talk. Sisi ni watu wazima and we can come to a solution, kindly. So guys, nimefikishia Moffa ujumbe. I just feel hurt it and each and every day. Si rahisi, it's not easy. It's not easy. At the same time, I thank God for every situation. Wanasemanga hata dhahabu hupitishwa kwenye moto. Sometimes I regret being married. Sometimes I regret, I just said, kama singeolewa, maybe I could have not been going through this. But at the same time, I thank God kwa sababu pia marriage imeniokolea vitu mingi. Let me just focus on the positive part and reject the negative side. And I hope one day tutakuwa tunakaa chini tukisema there is a time we were like this and now we are like this. One day we'll sit down with my family and we give a testimony. So guys, nyi mshinde salama. Take care of yourselves. Keep on checking on your relatives.
Because you don't know what they're going through. Maybe some didn't get time to reach to you, but keep on checking on them. So you have a nice time. Kama ni usiku, you have a good night, and if it's mchana, have a nice time.